Hello, jina langu ni Mercy. Karibu katika Motherhood Talk, kipindi ambacho kinahusu malezi, uzazi na safari nzima ya malezi. Kama kawaida huwa nipo na mgeni na leo nipo na mrembo anaitwa Witi. Karibu Witi.
Asante sana, Mercy.
Nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Mimi pia nimefurahi sana kwa nafasi hii ya kuwa.
How are you?
I'm great. God is good.
God is good. Okay. Watu wengi wakiulizwa how are you wanajibu anavyojisikia sasa hivi, but umejibu kiukweli, how are you?
Yani hivyo ndo ninavyojisikia kutoka ndani ya moyo wangu. I'm feeling great.
Okay, that's nice.
Yeah.
You look good.
Thank you. You too, you're not looking bad. Very, very pretty.
Thank you.
Motherhood imekupendezesha. Because I've been seeing you tangu ukiwa mdogo, sasa hivi nakuona ukiwa mama, naona umama umekupendeza.
Thank you. Praise God.
Hallelujah.
Nataka kujua how was your childhood? Utoto wako ulikuwaje?
Okay, kama Witness sasa, sio kama mama.
Witness, sio kama mama.
Nikiwa mtoto, kwa kweli mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam na wazazi wangu nikiwa kama mzaliwa wa kwanza wa familia. Kwa mimi utoto wangu ulikuwa ni ule utoto ambao una experience mapenzi ya pande zote, kuanzia kwa wazazi, kuanzia kwa majirani, ndugu, yani walikuwa excited kwa sababu ndo nilikuwa mzaliwa wa kwanza.
Wow. Okay. Yeah.
Kwa hiyo nimeishi maisha ambayo nikiwa mtoto ni maisha fulani hivi ambayo nilikuwa sisemi napendelewa, lakini nilikuwa nazingatiwa kwa sababu nilikuwa mwenyewe, alafu pia tuna gap kubwa sana kati yangu mimi na mzaliwa anayefuata, yani second born wa familia yetu.
Yeah.
Tuna gap kubwa sana, tumepishana miaka 6. Kwa hiyo mpaka nafika miaka 6 ni mimi mwenyewe, I'm the princess of the house.
Yeah.
Baba ananipenda, mama ananipenda. Nimeishi maisha hayo nikiwa mdogo.
Wow. Na kwa ambaye hakufahamu, ukiambiwa ujieleze Witness ni nani, unafanya nini? Kuna watu wanakujua, wanajua professional yako, lakini kwa mtu ambaye hakujui, who are you?
Okay.
Unafanya nini na unachokifanya ndio ulikuwa unatamani kufanya ulikuwa mdogo?
Okay, asante. Mimi naitwa Witness Ndula. Mimi ni mama, ni mke, lakini pia ni mwalimu. Nafundisha wanafunzi sekondari. Pia nina vitu ambavyo nafanya nje ya ualimu, na bake, napika, nafanya vitu vingi, naandika, nafanya vitu vingi, public speaking, lakini pia ninapenda kufanya kazi pamoja na vijana, kuwa inspire vijana kwenye mambo mbalimbali ya kiroho pamoja na masuala ya kimaendeleo yao binafsi. Okay, kuhusiana na hichi ninachokifanya, je, ni kitu ambacho ninakipenda au nilikuwa nakiwaza kukifanya tangu nikiwa mtoto? Not really. From the beginning sikuwa na ndoto za kuwa mwalimu. Lakini baada sasa ya nimeshakuwa mwalimu, lakini sikuwa najua kama natakiwa kuwa mwalimu. Baada ya kuenda na hiyo journey, naona kila ninachokifanya kwenye ualimu Mungu anakifanikisha. Baadaye sasa, baada ya kumfahamu, kuwa na mahusiano na Mungu vizuri, ndo nikaanza kujua maana ya kusudi la Mungu ni nini, ndo nikagundua kwamba pale nilipo ndo eneo la kusudi langu. Sasa unajua ile excitement ya kujua kwamba here ndo niko the right place, nikaanza kukumbushwa sasa, unaona hata ukifanya kitu kidogo kinazaa matunda, ukifanya hivi kidogo kinazaa matunda kwenye eneo la elimu. Kwa hiyo nikagundua kama kumbe kwenye elimu ndo sehemu ambayo Mungu alinitaka niwe. Kwa hiyo baada sasa ya kugundua kama ndo Mungu amenitaka niwe, niko kila siku nikiamka nakuwa na excitement, nini naenda kufanya kwa ajili ya Bwana, nini naenda kufanya kwa ajili. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sikuwaza kuwa, lakini Mungu alinipeleka huko kwa sababu ndio hivyo alivyoniumba, na nimegundua kwamba nina uwezo mkubwa kwenye eneo la elimu kuliko sehemu nyingine. Na hata kupika, eneo la mapishi, mimi nadhani ni passionate baker. Napenda kupika tangu nikiwa mdogo, lakini sikuwa najua kama ndio kipaji changu. Yaani mimi napika tu. Mama yangu akiondoka nyumbani akiniacha mimi, anajua atakuta chakula. Yaani if there was a day nimepika chakula kibaya, ni siku ya kwanza ambayo najifunza. Wali ambao nilipika wali mbichi. Ni siku ya kwanza nilipika wali mbichi na hauko vizuri. Baada hapo mamangu akanielekeza, from there sijawahi kukosea kupika mpaka siku ya. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kupika. Kwa hiyo nilikuwa napika tu, lakini sijui kama mimi ni mpishi, kama ndo kitu ambacho kitaniingizia pesa. Lakini nilivyokuja sasa kuwa na mahusiano na Mungu ndo nikagundua kwamba okay, so cooking is my talent na kitu ambacho kinaweza kikaniingizia pesa. Kwa Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa sikuwa najua kama ni kitu nilikuwa nafanya tu kwa sababu nafanya, mingine nilikuwa nafanya kwa sababu napenda, lakini now I understand.
Wow, that's great. Na mimba yako ya kwanza ilikuwaje, since we are talking about motherhood? Mimba yako ya kwanza experience ilikuwaje?
Okay, my firstborn Michelle. Anaitwa Michelle by the way. Yeah, kwa hiyo mimba yangu ya kwanza niligundua tu, yani ilitokea tu by the way. Nilikuwa nimeposwa kwa ajili ya kuolewa. Kwa hiyo harusi ilikuwa inakaribia, lakini I wasn't expecting to have a child kipindi hicho. Lakini huwezi amini, the day I found out I was very very excited, yani kuliko maelezo. Yani kwa sababu nilikuwa tayari na matazamio ya kwenda kuwa mama, lakini sikuwa najua kama kwanza haukuwa wakati sahihi, kwa sababu nilikuwa bado ndoa haijafungwa, lakini nilikuwa najua naelekea kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo nilikuwa excited, lakini pia ile the fact kwamba nilikuwa najua mume wangu pia ni kitu ambacho alikuwa anatamani, mume wangu mtarajiwa, kwa hiyo kilinifanya nikawa na furaha sana. Lakini pia nilikuwa na uncertainties nyingi kwa sababu nilikuwa bado niko chuo. I was in my first year naenda second year. Kwa hiyo nilikuwa pia nina maswali mengi kwamba nita manage vipi haya maswala ya malezi pamoja na masomo na kubalance, ndio naenda kwenye ndoa changa. Nilikuwa na maswali mengi ambayo nilikuwa sina majibu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa furaha pamoja na mshangao pamoja na bumbuazi, wanasema taharuki ambayo hujui nini kitafuata. Yeah.
Safari yako ilikuwaje?
Ya ujauzito.
Ya ujauzito, since unasoma huku unakaribiwa kuwa mke, shule, uliwezaje kubalance?
Kwa kweli ilikuwa na changamoto kiasi chake, kwa sababu sasa nao nimeshaolewa, ndo nikiwa na mimba changa, nikaingia kwenye ndoa. Nimeingia kwenye ndoa, natakiwa kwenda chuo, natakiwa kuhudumia ndoa yangu. Halafu pia chuo hawaangalii kama wewe ni mjamzito, assignment zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba I have to be everywhere all the time. Natakiwa kwenda clinic, kuna siku ambazo natakiwa kwenda clinic, kuna siku una test huku natakiwa kwenda clinic. Inabidi kimoja kisubiri. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipata watu ambao walikuwa wananisupport, yani walikuwa wanaweza kunibebea mzigo wangu. Nilipata marafiki ambao watakupigia simu, kuna hiki na hiki chuo, kama nimeshindwa kwenda hiyo siku. Nilipata mume ambaye naweza nikamwagiza, naomba uniende kanichukulia assignment chuo niletee nyumbani. Maana kipindi ambacho sisi tunasoma kulikuwa sio kipindi ambacho cha digital kama cha sasa hivi. There was no WhatsApp, yani kulikuwa hata WhatsApp hazikuwepo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unatakiwa uende chuo, kama ni assignment ukaifuate. Kama ni ukimaliza kufanya uirudishe. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, lakini namshukuru Mungu alinisaidia. Here we are. Nika graduate. Sasa hivi ni mwalimu.
Hongera sana. Na by the way, sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hivi namshukuru Mungu ninao watoto wanne.
Wow.
Yeah, namshukuru Mungu. First born ni Michelle, anafuata Milka, anafuata Mark, anafuata Matthew.
Safari ya kuwalea Michelle, Mika, Matthew ipoje?
Kwa kweli safari ya kuwalea hawa watoto wanne imekuwa na kila mtoto yani alikuwa na utofauti wake. Kwenye kila safari kuna new experience, kuna changamoto zake zingine, yani hawafanani. Kwa sababu mtoto wa kwanza kwa mfano, nilikuwa sina uzoefu wa kuwa kama mama. Nimelea, yes, mimi ni first born, nimelea wadogo zangu. Lakini kwenye kulea kama dada ni tofauti na kulea kama mama. Wewe ndo pale, wewe ndo center, wewe ndo kila kitu wanakuangalia kwenye malezi, kuanzia well-being yao, malazi, chakula, sijui mavazi. Kwa hiyo kwa mtoto wa kwanza nilikuwa sina uzoefu. Kwa hiyo nilimlea kwa ku Google sana. Una Google, unauliza watu, unafanya nini. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ambayo ina heka heka kidogo. Akiumwa kidogo umekimbia hospitali, hata sio akiumwa, hata asipoamka, yani amelala muda mrefu, unaanza kufikiria what could be wrong, yani ni nini mwanangu amekula mpaka haamki. I remember there was this day nimerudi kutoka chuo, nimemwacha mtoto na mama yangu na msaidizi wangu, lakini niko chuo napigiwa simu kama kwenye saa 11, mtoto hajaamka tangu mchana. Nikakimbia upesi upesi kurudi nyumbani. Mtoto hajaamka, ana shida gani? Naanza kufuatilia sana shida gani. Kweli namuamsha mtoto haamki. Yaani kalala usingizi ule ambao humuoni ana homa lakini amelala.
Tukamkimbiza hospitali. Kufika hospitali, daktari kwanza ikabidi aanze kucheka kwamba yani mmetoka all the way kumleta mtoto ambaye tu kisa hajaamka. Akamfanyia vipimo vyote, mtoto haumwi chochote. Akasema huyu mtoto ni first day imemwanzishia formula milk, hajazoea. Kwa hiyo ni kama kamekula, kamevimbiwa sasa, yaani kameshiba, hakawezi kuamka. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini kwa mtoto wa pili malezi yake yalikuwa tofauti. Yaani kidogo tofauti kidogo, hayakuwa tofauti sana na mtoto wa kwanza kwa sababu pia na yeye it took me some time to conceive, yani tofauti na nilivyokuwa natarajia. Nilichukua muda mrefu kupata ujauzito wa pili, mrefu kidogo, kuna interval hapo kidogo. Kwa hiyo naye alivyokuja naye kidogo nilikuwa na mashaka mashaka, yani na bado na wasiwasi wasiwasi. Lakini huyu watatu na wanne kwanza wamefuatana, yani wamepishana, wana kama 1.5 year interval. Hawajapishana sana. Hawa wamelelewa yani kawaida. Unaweza ukanipigia simu sio anachemka, naweza nikwambia okay, I'm on my way, lakini sipo hata on my way. Mimi ninaambia tu Mungu mponye huko alipo. Alafu nitakuja muda ukiwa uko sawa. Sasa nimemaliza kazi zangu natoka nakuja. Lakini hawa wawili ukinipigia simu moja, aisee, ilikuwa naacha kile ninachokifanya. Kama nipo kwenye sherehe nitaacha chakula nije kumwangalia mtoto kwa hawa wawili wa mwanzo. Lakini hawa wawili wa mwisho namshukuru Mungu, nilikuwa nimeshapata uzoefu. Yeah.
Ulikuwa pro.
Yeah, at least naweza nikasema nilikuwa pro kwa sababu haikuwa inani, kulikuwa hakuna kinachonishtua sana kama wale wa kwanza. Wale wa kwanza kwa kweli niliwasumbua sana watu. Yaani nashangaa hata nyinyi, uzuri saizi nyinyi mna AI. Ila mimi watu walikuwa wanapata shida kuanzia mashangazi, wa bibi, sio mama mkwe, walikuwa wanapata, ninapiga simu muda wote kuuliza hiki, kuuliza kile, madaktari. Nilikuwa na marafiki madaktari wengi sana kipindi hicho kuliko watu wa kawaida. Kwa sababu kila dalili ninayoona lazima ni I must find out before akuja kucha ni nini. Mtoto amelala anakoroma, lazima nijue kuna shida gani, kwa nini anakoroma hivi. Mtoto amelala hapumui vizuri, yani chochote kile, ameshiba sana, atalalaje ameshiba sana. Nataka nijue kama kuna kitu naweza nikampa. Yani ni hivyo, lakini kwa kweli baada ya hawa wawili wa mwanzo nikawa nimepata darasa la kutosha kwamba watoto wanakuaga tu, yani wanakuwa tu, by the grace of God huwa wanakuwa, kwa sababu watoto sio wa kwangu, ni Mungu amewaleta na watakuwa. Yani kwa hiyo nikapata uzoefu huo, nikawa naishi tu kwa amani.
Na utofauti ni nini kuzaa mtoto, kulea mtoto wa kike na mtoto wa kiume? Since wewe una watoto wawili wa kike, wawili wa kiume. Kuna utofauti wowote? Kuna maana zozote zinabidi zizingatiwe kwamba huyu ni wa kike, anatakiwa awe hivi, huyu ni wa kiume?
Yeah, utofauti kwa kweli kati ya watoto wa kiume na wa kike upo, mimi nimeuona. Sio tu, yani hicho kitu nimejifunza sio tu kwa watoto wangu, lakini hata kwa wanafunzi wangu. Kuna namna ambayo unaweza ukazungumza na mtoto wa kike wala yani hisia zake zisiwe affected. Lakini kwa mtoto wa kiume kuna namna yake ambayo tangu akiwa mdogo wana namna yao kuwaongelesha. Yaani hii hali ya kutaka kuheshimiwa inaanzaga tangu wakiwa watoto. Kwa hiyo kuna namna yake ya unaweza kuongea naye mtoto wa kiume akakusikiliza. Lakini yani akakusikiliza kama unataka kuongea naye, kuna namna ya kwenda kuongea naye. Lakini wa kike unaweza kuongea naye vyovyote tu na wala asione kama umemdisrespect. Yeah, kwa hiyo ni hicho kitu kinaanza tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo, lakini pia kuna tofauti pia za vitu ambavyo wanavipenda. Interest zao ni unaweza kuziona kabisa tangu wakiwa wadogo. Sio kama hiyo ni kitu tunadhani kimejengewa kutoka ndani, kwa sababu mimi kwa mfano sina, mimi kwa sababu ni mwalimu huwa si base kwamba wewe kwa sababu wa kiume utakuwa engineer, wewe wa kike utakuwa sio nani, no. Ni wao tu wenyewe nimeona jinsi wanavyokuwa. Kuna fani ambazo unaona huyu yuko interested zaidi, lakini huyu hivyo, huyu hao wa kiume kuna vitu vyao ambavyo wanapenda. Nadhani pia due to the fact kwamba muda mrefu wanapenda kushinda na baba yao akiwepo, kwa hiyo kuna interest ambazo wanazitengeneza. Na ile nadhani pia kuna ile kama caring capacity ya watoto wa kiume kama inakuwa iko juu zaidi, kwa sababu wao wako sensitive na yani na mahitaji, na vile yale mahitaji ya pale nyumbani. Kwa hiyo naonaga kama utofauti ndio kwenye eneo hilo. Ingawa pia wa kike nao ni wako very emotional na sensitive. Yaani wao ni sensitive, ni rahisi kujua kwamba kuna kitu hakiko sawa nyumbani leo, ni rahisi sana kujua, tofauti na watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanaweza kawa kuna kitu hakiko sawa na wanaendelea kucheza kama kawaida, they don't care. Mpaka waje washtuke tayari, labda uwaambie, lakini wao wako busy na shughuli zao ambazo ndio hizo wanazoonaga wa baba wanafanya. Ila wasichana wanakuwa wako sensitive na vile yani mazingira yao ya kila siku. Ni kama wewe mama ulivyo, huwezi tu kukaa kuna kitu hakiko sawa nyumbani kwako na usijue. Yeah.
Hiyo ndo tofauti.
Na haya ulifundishwa au ulikuwa unajifunza as you go?
Mimi nilijifunza as I grow kwa sababu sisi kwetu hatuna mtoto wa kiume. Kwa mimi naweza ukiniuliza habari za watoto wa kike naweza nikakuelezea kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na nina wadogo zangu wa kike.
Okay.
Lakini kwa watoto wa kiume ni najifunza ninavyoishi nao tangu nimekuwa nao na ninavyokaa nao huko shuleni nawaona. Yaani ukitaka kukosana na mwanafunzi wa kiume, wewe umuite afu humiliate mbele za watu. Hapo ndo mtakosana. Lakini ukimuongelesha tu vizuri, ukamwambia hebu njoo, tena naambia njoo mshikaji wangu, namsogeza pembeni.
Mm. Mm.
Hebu njoo tuongee. Hivi wewe unavyofanya hivi na hivi, naongea naye, yani hata mtu mwingine hata saa nyingine asisikie.
Mm.
Unamuelewesha, unashangaa from there mnakuwa marafiki. Hata akiwa mkorofi kiasi gani, lakini ukimuongelesha kama unataka kumcontrol, hamuelewani, anaanza kuona wewe ni mnoko.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini wa kike ukimblast, kwanza anajisikia vibaya kwamba kuna kitu mpaka nimefanyiwa hivi, ni kweli nimekosea, anajirudi.
Mm. Mm.
Wa kiume ukimfanya hivyo ndo umempoteza. Kwa hiyo ndo tofauti. Nimejifunza ninavyokaa nao, ninavyoishi nao, naendelea kujifunza.
Na njia gani ambayo mamako alitumia kukulea wewe unaiona ni nzuri ambayo umeiapply kwa watoto wako pia?
Kwa kweli kitu ambacho mama yangu alifanya kwenye maisha yangu ambacho mpaka leo siwezi kukiabandon ni ile kutulea katika misingi ya kumwamini Mungu katika kila jambo.
Yeah.
Yaani unamwamini Mungu hata nyumbani leo chakula hamna lakini tutakula. Yaani kila jambo linakuwa centered kwa Mungu, kwamba Mungu atafanya, Mungu atafanya, Mungu anaweza.
Mm. Mm.
Yaani njia ile mlee mtoto katika njia impasayo nayo hata iache atakapokuwa mzee, ndio mimi mama yangu alichonirithisha.
Yeah. Mm.
Ambacho na mimi kwa kweli kwa nafasi yangu najitahidi.
Mm.
Nikipata muda na kaaga na watoto wangu naongea nao sana kwamba unaona hichi tunachofanya hakuna kitakachowezekana kama hauna Mungu.
Mm.
Nikipata muda we read the Bible, we pray.
Mm.
Na sio tu kusema kweli kwa kufanya kuwafundisha si hiyo ni part of, lakini mara nyingi najitahidi kufanya halafu wajifunze kwa kuniona.
Mm.
Yaani wanavyoniona ndio wanakuwa wanajifunza kwamba kumbe ukiwa mama unatakiwa kufanya hivi. Kwa mimi nilikuwa namuona mama yangu, she was fasting, she was praying, night vigils za kila siku. Yaani kwa wiki asipoenda kwenye mkesha ni kama unajiuliza mama kwani kimemkuta nini, mama amerudi nyuma.
Mm.
Yaani yeye night vigils ilikuwa ndo maisha yake.
Mm.
Na mimi kidogo kidogo nikawa naomba kwenda naye kwenye mikesha. Kidogo kidogo kuna tatu kavu kanisani na mimi naomba kufunga. Nitaishia njiani lakini na mimi nimefunga. Kwa hiyo nilijifunza kufunga, nilijifunza kuomba nikiwa nyumbani kwetu kwa mama, kupitia mama yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa anasali, yeye ndo alikuwa anafunga. Ndio kitu ambacho kwa kweli namshukuru Mungu sana. Yaani ni kitu ambacho I won't take it for granted kwa sababu najua alipitia mengi, sababu unajua ulokole wetu wa sasa hivi ni tofauti na ulokole ambao wao waliuishi. Wao walikuwa wanaishi katika kipindi ambacho wokovu ulikuwa, walokole walikuwa wanakuwa kama persecuted hivi, lakini alivumilia.
Mm.
Lakini najua alikuwa anavumilia for a good cause ambao ndo amezalisha kizazi kama cha kina sisi ambao tupo sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndo namshukuru Mungu sana. Yaani vingine vyote nimevijifunza kuvumilia, nimejifunza kupambania watoto wako kwa hali na mali, nimejifunza kwake.
Mm.
Lakini hicho kimoja cha kumpenda Mungu kwa kweli, I won't take it for granted.
Motherhood imekufundisha nini kuhusu maisha na mahusiano?
Okay, kwa kweli safari ya umama au motherhood imenifundisha vitu vingi sana.
Mm.
Imenifundisha kwanza kuwa selfless. Yaani nimejifunza kwamba ninaweza kuwajali au kuwaangalia watu wengine zaidi ya ninavyojiangalia mwenyewe.
Mm.
Wewe unafahamu. Unaweza ukapita mahali, unaweza ukapita sehemu ya shopping mall. Vitu unavyoviona ni vya watoto tu, wewe vya kwako huvioni. Yaani sasa kupitia hiyo safari ya umama ni kwamba imenisaidia hata kuwaona watoto wengine kwamba na wenyewe wana uhitaji kama watoto wangu.
Mm.
Yaani ni kwamba naweza nikamjali mtu mwingine zaidi ya mtoto, zaidi ya mimi mwenyewe, kama naweza nikawajali wanangu na hata watoto wa watu wengine. Kitu ambacho kabla sijawa mama kwa kweli nilikuwa tu najiangalia mwenyewe, lakini safari ya mama imenisaidia hata kwenye eneo langu la nalofanya kazi kama mwalimu inanisaidia sana, kwa sababu the way ninavyo treat wale wanafunzi ni the same way ambavyo ningeweza kuwa treat watoto wangu. Na wenyewe huwa nawaambia kwamba siwezi kukufanyia kitu ambacho nisingeweza kumfanyia mtoto wangu.
Mm.
Chochote ambacho ninakifanya, I would have done the same thing kama angekuwa ni mtoto wangu amekosea.
Mm.
Kwa kama ni ukikosea, nitakuadhibu kama mtoto wangu.
Mm.
Na ndio maana hata nikipewa darasa, kwa mfano nikipewa darasa la kusimamia mimi kama mwalimu wa darasa, the first thing nikienda naambia mimi sio mwalimu wenu wa darasa, mimi ni mama wa darasa lenu.
Wow.
Kwa hiyo hicho kitu kwa kweli sikuwa nacho kabla sijakuwa mama. Yani kabla sijawa mama nilikuwa naenda field za ualimu, nilikuwa bado sijawa mwalimu. Lakini sikuwa na hiyo feeling. Lakini baada ya kuwa mama, yani nikipewa darasa la kuangalia watoto, nataka nijue their well-being. Are they eating? Have they been eating at home? Yani I want to know. Hawaji shule. Je, ni kwa sababu gani huyu mtoto hajafika shule? Kabla sijamwadhibu. Nataka nijue sababu inayomfanya asije shule. Okay, anafeli. Tatizo ni nini? Je, ni changamoto ya kimwili au ni ya kiroho? Kuna mtoto ambaye unamuona tu darasani hayuko sawa. Nataka nijue. Usimu underestimate kwa sababu ni mtoto, kwa sababu labda mimi nafundisha form 2 this year. Kama mwaka jana nilikuwa nafundisha form 1. Wale ni wadogo, unaweza kufikiri hawana hisia. They have, yani wengine wanapitia magumu wewe hujapitia. Kwa hiyo nataka nijue kwa nini huyu mtu ana huzuni leo, kwa nini haonekani kama ana furaha. Kwa hiyo hiyo yote nadhani nimeipata baada ya kuwa mama. Yaani siwezi kumuona mtoto ameshika tama nisijue, nisitaki kujua ni kitu gani kinamsumbua. Kuna wengine unakuta anasumbuliwa na magonjwa. Nataka nijue huu ugonjwa, yani nitapambana nijue huu ugonjwa unatibika. Kama unatibika tutapambana tujue tunatibiaje. Kama ni si wa kutibika ni wa maombi, tutaomba. Tutafuta wachungaji wa muombee. Lakini hiyo yote nadhani ni kwa sababu tu ya hiyo hisia ya kuwa mama. Lakini pia motherhood imenifundisha kuwa patient. Yani the patience that I have kama mama ni next level. Kwa sababu yani kuna hali fulani hivi teenager una deal naye anaweza akakutibua kichwa chako, lakini ukikumbuka kwamba yaani unamchukulia sasa huyu ni mtoto wangu, angekuwa amefanya hivi ningefanyaje? Kwa hiyo imenifundisha hivyo, lakini pia kuna patience tu ya ile ya kibinadamu ambayo kuna vitu ambavyo unaweza ukapitia kwa sababu wewe ni mama, unavumilia kwa sababu wewe ni mama, ni kwenye eneo la career, kwenye biashara unapambana kwa sababu unajua wewe ni mama na kuna watu ambao wako nyuma yako wanakutegemea. Lakini pia kwenye story hiyo ya umama, Mercy, nimejifunza kitu, nimejifunza yani mimi uhusiano wangu mimi na Mungu, mimi kama mtoto. Yaani watoto wananifundisha, yani mimi nikikaa na watoto wangu wana observe afu najifunza uhusiano wangu mimi na Mungu jinsi ulivyo. Nimejifunza kwamba kumbe Mungu ana namna yake ambayo anatuchukulia sisi. Kama mimi naweza nikampenda mtoto wangu kiasi hicho, je, Mungu?
Yeah.
Kwa hiyo imenifundisha sana kwamba kumbe mimi ni wa thamani sana mbele za Mungu kwa sababu ananiita ni mtoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni chema anaweza kaninyima. Kama mimi ambavyo na watoto wangu kwamba najitahidi kuwapatia mahitaji yao ya muhimu ya msingi. Na Mungu naye ni hivyo hivyo. Lakini pia nimejifunza kwamba Mungu hana upendeleo kwa watoto wake, lakini ana his favorite.
So, yeah.
Hata kwa watoto, yani wewe utakapoelekea huko utaelewa, ukishakuwa na wawili watatu utaelewa. Yaani kuna yule mtu sio kwamba unampendelea, lakini jinsi anavyojiweka na wewe ndio jinsi ambavyo wewe una respond kwake. Yaani Mungu kumbe ana watu wake ambao wakisikika wanalia huko lazima ashtuke. Yaani kwa sababu wamejiposition hivyo, yani kuwa kipenzi cha Mungu. Na mtoto naye ni hivyo hivyo. Kuna mtoto ambaye anajiposition kwako kiasi cha kwamba yani ukisikia analia huko nje, utumbo wote unacheza. Kwa hiyo ninavyoangalia jinsi ninavyo treat na mimi nagundua kumbe okay, kumbe nikaa vizuri na Mungu na mimi naweza nikawa kama huyu kwamba nikamfanya Mungu asilale mpaka ahakikishe issue yangu imekuwa settled. Yaani kuna mtoto akikwambia issue yake, you have to do anything uitimize. Kwa sababu ni kipenzi chako na anafuataga maagizo yako. Ukimtuma yuko pale, ukimuita yuko pale, ukirudi yuko pale. Kwa hiyo najifunza sana, najifunza jinsi ambavyo unaweza ukaishi kwa kumpendeza Mungu na yeye akakubariki. Yaani kupitia watoto wangu, kwa sababu naangalia, yaani naangalia, nafikiria kwamba if one cry can make me stop do everything nikamkimbilia yeye, Mungu si ni zaidi kama nikimpendeza.
Yeah. Zaidi. Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo yani kwa kweli kupitia umama najifunza vingi, afu nawaangalia wenyewe hawajui kama najifunza kwao. Lakini najifunza vingi sana kwao kwa kweli.
Na watoto siku hizi wana akili sana. Yaani we have a lot to learn kupitia wao, tuna mengi ya kujifunza.
Yeah.
Mtoto ni mdogo lakini ana akili yani
Na logic ya kuuliza maswali ambayo wewe huwezi kutegemea kama anaweza kawa anayafikiria kichwani kwake.
Yeah. Na kupitia taaluma yako ya ualimu ukiwa shuleni, wewe kama mama yao wa shuleni, maana naamini walimu mnakaa muda mrefu sana na wanafunzi kuliko wazazi. Kwa hiyo nyie ni kama wazazi namba 2, japokuwa nyie mnakaa muda mrefu sana na wanafunzi kuliko wazazi wao. Kwa hiyo nyie ni rahisi sana kujua tabia za watoto kuliko wazazi wao.
Pengine nyewe mnazijua tabia zao zaidi, maana kule anakuwa free, hayupo na mama, hayupo na baba. So ushawahi kupata scenario ya like mtoto anakuja kukuambia, kukuonyesha ukatili ambao anapitiwa na nyumbani anaogopa kuambia wazazi wake labda, lakini anaona sehemu sahihi ya ku open up ni mwalimu. Ushawahi kupitia scenario kama hiyo kwenye taaluma yako?
Yeah, ziko nyingi sana. Yaani tangu nimekuwa mwalimu, I say ziko nyingi sana. Kitu ambacho ninajua, sisi wazazi ni ngumu sana kuwafahamu watoto wetu, especially wazazi wa sasa hivi ambao tuko busy sana na mambo mengi, tunatafuta pesa, tuko busy na mitandao ya kijamii, tuko busy na vikoba. Yaani hasa sisi wamama wa sasa hivi, unajua mama wa sasa hivi sio kama mama zetu wa zamani. Mambo yamekuwa mengi kiasi cha kwamba huwezi hata kumjua mtoto wako anaishi maisha gani. Yaani kuna wazazi ambao ukimwambia mtoto wako amefanya kitu fulani, yeye mwenyewe anashangaa kwa sababu hamjui huyo mtoto kama ni mtoto wake. Hapati muda wa kumsoma mtoto wake vizuri. Kwa hiyo mimi kama mwalimu kwa kweli nimepata scenarios nyingi sana, lakini naweza nikatoa mfano mmoja tu. Kuna mwanafunzi alikuwa anapigwa kwamba ni mtoro, na sio mara moja. Nikawa nikienda kazini na notice kwamba anapigwa kwamba ni mtoro, anachelewa kufika nyumbani. Mimi nikasema ngoja nimchukue.
Yaani ni mtoro anachelewa kufika nyumbani.
Ni mtoro shuleni, yaani haji shule mara nyingi, lakini pia nyumbani anachelewa kufika.
Na okay. Anachelewa kufika. Okay.
Lakini pia hata shuleni asubuhi ni kama vile alikuwa anachelewa kufika. Kwa mimi nikasema huyu mwanafunzi sio mwanafunzi wangu, sio darasani kwangu, lakini nikasema hebu ngoja kwanza nimchukue huyu mwalimu, naombeni mara moja nikamhoji. Nikakaa naye pembeni, nikaanza kumuuliza, kwani tatizo ni nini? Mbona unakuwa unafanya vitu vya namna hiyo? Unakuwaga wapi mpaka unachelewa kurudi nyumbani? Na siku zingine kwa nini haufiki shuleni mpaka unapigwa hivi? Maana anapigwa hana cha kusema. Ushawahi kumuona mtu anapigwa alafu hana jibu la kusema? Kwamba unafikiri kwamba atasema kwa sababu ya kile kiboko kinamtishia, kwa sababu hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba ujinga umewekwa ndani ya mtoto, kiboko kitauondoa. Lakini kiboko kilishindwa kuondoa ujinga wa yule mtoto kwa sababu alikuwa na situation ambayo ni kubwa kuliko hicho kiboko. Alikuwa hawezi kusema. Kwa hiyo mimi nilivyomuita, na being kwamba kwanza nilikuwa sio mwalimu wake, ilikuwa rahisi kwake kuona kwamba huyu mtu amenirehemu, ngoja nimuelezee.
Amenirehemu.
Kwa hiyo nikamuita, akanielezea story yake, nikagundua kwamba watu wanapitia changamoto nyingi.
Yeah.
Kumbe nyumbani anaishi na baba yake mkubwa na mama yake mkubwa. Mama yake yuko mkoani. Kwa hiyo yule baba mkubwa huwa anataka kama kumfanyia vitendo vya kikatili kijinsia. Kwenye ile kujitetea, yule baba anakuwa mkali. Kwa hata mke wake akija, wanaungana naye kumwataka yule mtoto. Ni mtoto ambaye amemlea tangu akiwa mdogo, anasema amelelewa pale. Sasa yule mtoto anasema ikafika kipindi mimi akawa anaogopa kwamba asifike nyumbani kabla yule mama yake mkubwa hajarudi, kwa sababu mama yake mkubwa alikuwa anachelewa kurudi.
Hajarudi.
Alafu baba yake mkubwa ndio yuko nyumbani most of the time, yeye alikuwa ni mtoto wa kusafiri. Kwa hiyo akiwa Dar es Salaam anakuwa yuko nyumbani. Kwa kumbe ile kuchelewa kurudi nyumbani nilikuwa na avoid kukutana na baba yake mkubwa kwa sababu anajitetea asije akafanyiwa ukatili wa kijinsia. Yaani you can imagine hiyo story mwanafunzi anakuelezea, halafu anasema anaogopa kumueleza mama yake mkubwa kwa sababu mama yake mkubwa atakuwa upande wa baba yake mkubwa kwa sababu anamfahamu, ashawahi kumuelezea kitu akamgeuka. Kwa hiyo ni kwamba she has to live with that kwa sababu hana option. Namuuliza kwa nini sasa usiende nyumbani kwa mama yako? Anasema mama yangu mimi hawezi kunilea, ndio maana mama yangu mkubwa akanichukua. I say kama mama nilikaa chini nikamuuliza, sasa what if huyu baba siku moja akafanikiwa kufanya anachokitaka? Maana hiyo ni kitu ambacho ameshakidhamiria, na ndio maana hakijawa mara moja wala mara mbili. Siku akidhamiria, unaweza ukafikiria labda ni kwamba tu atakuharibu wewe kama msichana, lakini what if ana magonjwa ambayo yatakufanya yakuharibie maisha yako, yakuharibie ndoto zako, itakuwaje?
Yeah.
Kwa mimi kama mama, kwa kweli hiyo story yake mpaka leo nikikumbuka, lakini ya inasikitisha, lakini namshukuru Mungu baadaye ikaja tu kugundulika, yani kwa namna ya ajabu tu ikaja kugundulika.
Inasikitisha.
Yule mama yake mkubwa akaitwa, akaja na mama yake kutoka huko mkoani, vyote vikawekwa sawa, na yule baba akaja kuwekwa ndani, lakini ilianzia kuanza kujua tatizo liko wapi, kwa sababu angeendelea tu kupigwa bila kusema.
Angekuwa anapigwa na hasemi na inatengeneza trauma, anakuwa na msongo wa mawazo.
Ya na asemi. Ya shuleni ni kubaya, nyumbani ni kubaya, hana pa kukimbilia.
Yes.
Wazazi ndo kama hivyo, huyo ni mama yake mzazi amemtupa kwa mama mkubwa, baba yake hajulikani alipo. Kwa hiyo watoto wanapitia changamoto nyingi sana sana, yani Tukiwaona hivi barabarani wanavyokuwa vile happy, unaweza usijue. Yaani usipo take time kuwajifunza kutoka kwa, unaweza usijue. Sababu watoto wana ile tabia ya kuwa tu, yani wako tu happy muda wote. Na hata unajua hata mazingira ya shuleni wote tulikuwa tunaishi kama vile wote tuko kwenye tabaka moja, lakini kila mtu alikuwa anajua changamoto za nyumbani kwao. Kwa akifika shuleni wewe unamuona tu ana cover up na smile, lakini wanapitia mengi sana.
Kuna mbinu yoyote au solution yoyote ambayo nyie kama walimu au walezi wao, labda mna dawati la wao kuleta malalamiko yao, kuna solution yoyote ambayo wanaona kwamba mmewatengenezea wao ku open up au bado hiyo?